Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Fred Matiangi leo amefika kule manyumbani kwake Uhuru Kenyatta kule Kiambu County, ambako alikuwa ameandamana na mbunge wa Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba. Watazamaji, sasa hivi Fred Matiangi ndio anaonekana kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto. Huyu Fred Matiangi kusimamishwa na Uhuru Kenyatta kama presidential candidate wa Jubilee pale mwaka wa 2027 ni jambo ambalo linampea William Samoei Ruto wasiwasi. Na leo watazamaji wangu, ndio uamini watu wanampenda Fred Matiangi, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen watazamaji wangu, maelfu ya wananchi wamejitokeza ili kumpokea Fred Matiangi wakati alikuwa anahudhuria kanisa ama ibada ya Jumapili ya leo kule Kiambu County maeneo ya Thika. Sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto anajaribu vile ambavyo atawadhibiti hawa viongozi Fred Matiangi, Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua kuhakikisha kwamba hawatokuwa pamoja ifikapo mwaka wa 2027. Najua sasa hivi William Samoei Ruto amekuwa akijaribu kufanya mbinu zozote ili kuona kana ya kwamba atagawanya hii timu, angalau achukue baadhi yao na kuwaleta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kumekuwa na fununu ya kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa akivutwa upande wa serikali, lakini yeye amekataa. Unajua yule kiongozi ambaye anajionea vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya hawezi kuingia kwa upande wa William Samoei Ruto, kwa sababu wewe ukiingia kwa upande wa William Samoei Ruto ni kama umekuwa adui wa wananchi. Vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anachukiwa, hivyo hivyo na wewe ndio utaanza kuchukiwa. Matumaini ya wananchi yako hapa kwenye upinzani sasa hivi, na endapo huu upinzani utasambaratika, watazamaji wangu, naye William Samoei Ruto sasa atakuwa anafurahi, kwa sababu atajua amevunja ule umoja ambao ulikuwa pale upinzani. Lakini hiyo haitoshi watazamaji wangu, sasa hivi hata sio upinzani na serikali, sasa hivi ni wananchi na serikali yenyewe. Wananchi wenyewe ifikapo mwaka wa 2027 hawatotaka kujua ni nani yuko kwa upinzani na ni nani yuko kwa serikali. Watakuwa wanataka kuchagua kiongozi mwingine ambaye sio William Samoei Ruto. Kuna kipindi ambapo watazamaji wangu pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, Mkenya mmoja aliweka zile kura za maoni kati ya William Samoei Ruto na Mosquito. Na acha kustaajabisha watazamaji wangu, wananchi hawakumchagua William Samoei Ruto, walichagua yule Mosquito. Yaani eri wananchi wachague kiongozi mwingine tofauti, lakini sio William Samoei Ruto. Hawa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Fred Matiangi wanapoendelea kujiandaa kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, kuna mambo kadhaa ambayo wameanza kuyakashifu, hasa kuhusiana na police brutality, extrajudicial killings, abductions na ile amri ambayo ilitolewa hivi majuzi na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ya kwamba Mkenya yeyote ambaye ataonekana kukaribia police station apigwe risasi. Ni jambo ambalo hao viongozi wamekuja kulikashfu, na sasa hawa viongozi wa upinzani wakiongozwa na Fred Matiangi, njia pekee ambayo wanaweza kusuluhisha maneno ni kukaa chini na waweze kuzungumza. Lakini je, ni nani ambaye atakaa chini na William Samoei Ruto? Ni Rigathi Gachagua, ni Fred Matiangi ama ni Kalonzo Musyoka? Kwa sababu hao viongozi wote sidhani kana kwamba wako tayari kukaa chini. Wakikaa pale watakuwa wanazungumzia mambo yao kama tu vile ambavyo Raila Amolo Odinga sasa hivi yeye amebaki kimya. Sasa kukaa chini ni kuwafanyia wananchi kazi. Kukaa chini na kuzungumza na wananchi ama na hawa viongozi ni kuhakikisha kwamba haya mambo yote yamekwisha. Hiyo tu ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mazungumzo. Lakini eti tuanze kutuma viongozi wachache waende tena wakakae chini na William Samoei Ruto, hao hata wanaweza kununuliwa, hao wanaweza kupewa kitu kidogo wanyamaze, wanaweza kupewa nafasi kubwa ndani ya serikali wanyamaze tu, kama vile ambavyo Raila Amolo Odinga alinyamaza baada ya kuingia kwa broad based government. Raila Odinga anaonekana kama msaliti, kiongozi ambaye alikuwa anaongoza maandamano mwaka 2023, ambaye alikuwa anasema Ruto must go, ambaye alikuwa anapinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, alikuwa anasema aliibiwa kura. Sasa ndio huyu amekimya, ako ndani ya serikali anafaidika pamoja na wanachama wengine wa ODM. Hawezi kulikosoa ama kulikashfu jambo lolote la serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni jambo libaya, unaona yeye analisupport. Hivi majuzi alikuwa anasema ya kwamba anajutia ni kwa nini wananchi walipinga Adani. Hiyo ni kumaanisha kwamba yeye alikuwa anasupport Adani wakuje wanunue kile kiwanja chetu cha Jomo Kenyatta International Airport ama waweze kukilease, kukikodisha kwa miaka 30. So unaona kiongozi kama Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mtetezi wa wananchi, Sasa hivi amekuwa kigeugeu, haeleweki tena, na hatutaki kuwa na viongozi kama hao pale kwenye upande wa upinzani. Tunataka viongozi ambao wako na msimamo kama Rigathi Gachagua. Kama ameamua Ruto ni one term, wacha akuwe one term. Hakuna maneno ya kuanza kukaa chini na kuzungumza tena mpaka mwaka wa 2027. Mtazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa hawa viongozi ambao walikuwa kwenye ibada ya siku ya leo wakiongozwa na Fred Matiang'i, na vile ambavyo Fred Matiang'i pia ameweza kupokelewa kule Kiambu County, kule manyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Ukiona huyu Fred Matiang'i, watazamaji wangu, mjue tu ni kama mmeona Uhuru Kenyatta, kwa sababu kile chama cha kisiasa ambacho anang'ang'ania nacho kiti cha urais ni Jubilee, na kiongozi wa Jubilee sio mwingine bali ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
It's time for us to ask ourselves, why the rage? Why are people so upset? Why are people so agitated? And like Excellency has said, I think it's time for dialogue. Guns, tear gas, and accusations and blames are not going to give us a solution. Dialogue will. The government of the day must seek to have dialogue with the young people of Kenya.
Anna.
And we are waiting to see that kind of leadership, not the blame games of who did what, who said what. Enough is enough. We need dialogue.
You make on the shoot to kill declaration
I have said the guns, the bullets, and the tear gas are not going to give us any solution.
Utaweka mkono kwa mbali.
In any case, it's going to become worse. When you're dealing with mob psychology, sometimes when people are raging, you have to look for a solution to bring their temper down. And I think the only way out of this stalemate today, it is not the tear gas, it's not the order to shoot and kill, it is not arrest, it is dialogue. Dialogue, dialogue, dialogue. And that is what even the preacher man today has told us.
Thank you so much.
Yes.
We dialogue and make peace. We be peacemakers. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you. Thank you very much.
Ah, sitadi. Sorry, oh, sorry, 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 sorry.
Hey,
Akomire nails direta.
Good morning. How are you?
Bye.
Very good. You all look so beautiful and smart. And we are grateful that we could come and witness what you are doing here this morning. We are so proud of you, and we want you to know that we love you because you are our greatest blessing from God. And the way the church is training you, I want to thank Reverend and the leaders of the church for the investment of time and planning in you, because you are the reason, you are the focus of our daily struggle as parents, because our lives will mean nothing if we are not doing anything to support you. So as you mount the brigade today and succeed, we hope that you will continue to internalize and stay with the lessons that you are learning in church today, which will order and help your steps and your life as you grow and as you go forward. But most importantly, I want to tell you this. There is nothing you can do. Even if you forget everything I've said this morning, my wonderful young people, don't forget this. There's nothing better you can do with your life than serve the Lord and love, live a life that respects the Lord.
Sipo.
So live straight, follow what you're being taught by your parents, by your church leaders, by your teachers in school, and follow the examples that you're being given by our wonderful church leaders
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na ni kweli watu wanampenda Fred Matiang'i. Kama kuna kiongozi ambaye amekuja kupendwa na wananchi ni huyu Fred Matiang'i, na tunajua vizuri sasa hivi Fred Matiang'i akija kusimama na William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027, huyu Fred Matiang'i ataibuka mshindi kwa sababu wananchi wameichukia serikali ya Kenya Kwanza na hawako tena kumsupport William Samoei Ruto hata kwenye huo muhula wa pili mwingine ambao anataka kung'ang'ania kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Watazamaji, William Samoei Ruto kushinda pale 2027 itakuwa ni kazi ngumu sana. Hata wale viongozi wote ambao wamebaki kwa upande wa William Samoei Ruto, awe ni gavana, mbunge, seneta, MCA, yoyote ambaye atasimama na chama cha William Samoei Ruto, huyo hatokuwa na bahati, kwa sababu William Samoei Ruto anaonekana ni kiongozi ambaye anaongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyofaa. Viongozi hasa kutoka kule Mlima Kenya sasa hivi wanajua UDA imeisha bei, UDA hakuna, UDA imedidimia. Mlima Kenya ukitaja UDA saa hii hakuna mtu anashughulika. Chama cha DCP, kuna chama cha Jubilee, hivyo ndio vyama vikubwa ambavyo tunaweza kusema vimebaki pale Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.